Incidence.
Kwa majina ninaitwa Jacinta Emachar. Mimi ni program officer katika institution ya NASCOP, that is National AIDS and STI Control Program. Na katika hii institution tuko na a mandate that ensures us to enable we achieve the 95, 95, 95 UNAIDS targets. Na katika hii UNAIDS targets, we want to ensure that we are able to get 95% people tested of HIV, and 95% of them knowing their HIV status have to be on drugs, and 95% of them have to be virally suppressed. Huu wakati tunafanya training katika watu tofauti tofauti. Katika hao watu tuko na watu wa maabara, pia tuko na watu katika HTS section. Na kwa nini tunawafunza juu ya hii pre-treatment viral load? Ni kwa sababu tunataka kuchukua sampuli kutoka hawa wamama ili tuweze kujua kiwango chao cha ukimwi. Na tunafanya hivi kwa sababu tunataka watoto wanaozaliwa kutoka kwa hawa wamama wawe hawana ukimwi. Katika hii mafundisho tumeweza kufundisha watu kadhaa wa kadhaa na tunafundisha nchi mzima ya Kenya. Wakati kama huu tuko katika Vihiga County, tunafundisha watu wa maabara katika Vihiga na watu wengine na wa maabara wengine kutoka Nakuru. Na hao watu wa maabara tunawafundisha kuweza kuchukua damu, that is the blood sample, kutoka kwa wamama waliopatikana wakiwa na ukimwi mara ya kwanza wanapoingia kwa hospitali, ama wakati wanapojifungua, ama wakati wa miezi 24 baada ya kujifungua. Na tunafundisha watu wa maabara kutoka Vihiga na kutoka Nakuru kuhakikisha the samples that we are taking have the right integrity. Ndipo hii wakati hii sampuli inapochukuliwa ikipelekwa katika conventional labs for testing viral load, they should be the samples of the right integrity so that we are able to get the right viral load results for these mothers. The current percentage of or the prevalence or kiwango cha ukimwi katika wamama walio na mjamzito mpaka 2024 ilikuwa 5.6%. Na tunataka hicho kiwango kiweze kurudi chini ili tuweze kuzaa ama wamama waweze kupata watoto wasiokuwa na ukimwi.
Yes, my name is Joe Soga. I work for AMREF Health Africa, supporting laboratory quality management systems, and under the program, AMREF supported program. So as we are here, since we are here in Vihiga, we are supporting the recency surveillance, or what we call HIV incidence tracking a program for mothers who are newly positive with HIV. Our work as AMREF is to support the Ministry of Health departments to ensure that implementation of this surveillance is done so that newly identified positive mothers are tracked and their samples tested for purposes of incidence estimation for public health response in this country.
Kwa majina naitwa Monica Njeri Macharia. Mimi ni mwanasayansi nafanya kazi katika maabara ya Nakuru County Referral and Teaching Hospital. Kuna matukio ambayo hutokea wakati tunapofanya kazi. Kuna ile umechukua sample ya mgonjwa na umesahau kuirecord. And so kuna fomu imetokea ambayo tutakuwa tukiandika na zinaweza kufuatwa. Tunaandika hizo matukio na zinaweza kufuatwa vizuri na wanaweza kujua so the solution ya matokeo hiyo.
Kwa majina naitwa Cyprian Shiundu, mimi ni mwanasayansi. Nafanya kazi katika maabara ya hospitali ya Emuhaya Sub-County Hospital. Mafundisho ya leo yametusaidia kumeweza kuaddress issues moja mbili kulingana na venye tuna handle wagonjwa wetu hapo, kuweza kuchukua Samples kuzishughulikia katika maabara yetu. Pia samples zingine zenye hatuwezi kushughulikia katika maabara tunaweza kurefer kwa maabara mengine ya hali ya juu ambayo yanaweza kutusaidia kupima na kuleta majibu ambayo inasaidia wagonjwa na madaktari kuweza kusaidia wagonjwa kwa matibabu. Pia tunaweza kufuatilia hali ya wagonjwa hao ambao wako kwa care on treatment, care and management. Yeah.